Ndio.
Basi bila shaka tena tunahamia sasa kule
Mhm.
Marekani sasa.
Marekani.
Ni kule Florida, mji wa Florida.
Florida, Marekani.
Florida bana, kumekuwa na baridi kali ambayo imesababisha leo watu kabisa wakae ndani watulie. Yaani sio baridi ile ya kawaida, yani ni ile barafu imekuja, yani imekuja ikaganda kwenye mlango wa nyumba unaambiwa.
Baridi barafu. Aha.
Mm.
Wacha.
Eh.
Hebu tupe story ilivyo.
Hii story kamili inasema kwamba katika msimu huu wa majira ya baridi hasa nchini Marekani,
Eh.
Mhm.
imeripotiwa kuwa jiji lingine la Florida limeshika baridi kali zaidi ya lile la mji wa Alaska unaotajwa kuwa na baridi kali siku zote.
Mm.
Mhm.
Imeripotiwa hali ya baridi imepanda hadi nyuzi zaidi ya 13 na
Mhm. Umesikia Sostenes?
Florida, Marekani.
Kumbuka bana, Marekani kipindi kilichopita, wiki iliyopita, si ndio?
Mm.
Katika ile jiji la Alaska, si ndio?
Mhm.
Kule ilitokea baridi nzito ambayo ilikuwa inazuia hata magari kupita, si ndio?
Mm. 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 Eh, kabisa.
Yale mabarafu. Sasa leo katika jiji la Florida, ni huko huko tena Marekani, imetokea baridi nzito ambayo imeshusha mabarafu yanayofanya barabara zikuteleza, si ndio?
Barafu ndio. Mm. Huko huko Marekani. Mm. Mm.
Na magari yanafanyaje?
Mm. Mm.
Yanashindwa kupita.
Eh, kabisa. Kwa maana barafu huwezi kufanya shughuli yoyote ile.
Kumbuka huu ni huwezi kufanya lolote, maanake watu wamejifungia ndani, ni ukungu mzito, yaani sio ile barafu unaiona kwamba kama ile sio ya nini, linaziba mpaka uso mbele huoni, na imetokea pale Marekani,
Mm. Mm. Eh, kabisa. Na hapa eh,
Mimi najua baridi kali walipo Australia. Sasa leo lipo Marekani.
Australia, si ndio? Imehamia Marekani. Na cha kushangaza
Halafu naambiwa ni mji. Ukisema mji kama hapa Tanzania tunasema wapi?
kama ni mji wa Dar es Salaam, yani kama ni mkoa mzima kwa pale, yani tunaita, si ndio?
Dar es Salaam.
Kwa kule Marekani, yani ni mkoa wote.
Ndio maana hapa Tanzania kuna sehemu moja inaitwa Arusha.
Arusha,
Arusha.
Nasikia kuna baridi iko
Sostenes Arusha kuna mkoa unaitwa Njombe.
Njombe,
Hiyo baridi yake ni hatari na nusu.
ni hatari.
Njombe mimi hata siendi huko.
Eh, eh.
Njombe kweli.
Siendi kabisa.
Sasa hii baridi
Yaani huko mimi nishawahi kupitaga Njombe.
Mhm.
Yaani unaweza kuanzia asubuhi mpaka jua linazama kwa maana saa 12 huwezi kuliona jua.
Mhm.
Yaani ni ukungu, ukungu, ukungu. Kama uko Florida, yaani nikawa nahisi kwamba hii ni Florida au sasa nakuja kupata mpaka kuna barafu huko Florida Marekani.
Kabisa. Marekani.
Siwezi kuishi tafadhali.
imetokea baridi la kukata na shoka, yaani baridi kali ambayo limesababisha mpaka kuzuia zile shughuli za kibinadamu, kwamba kwa mantikio kama hadi vyombo vya moto vimekataliwa kama vile nani magari.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa mantikio watu waweza wakatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Ah, I say.
Florida nani Adolfina.
Iva
Na hapo ni
Hii.
Hiyo
Unaona hiyo barafu mpaka nimemwita huyu.
yaani hiyo inaitwa kwa mbili mbili.
unajua
Kwa mbili mbili, si ndio?
Eh, kabisa.
Adolfina, hii baridi sasa inatukumbusha nini? Maanake watu wanakuwa tu wanalala ndani, si ndio?
Eh, hamna shughuli yoyote mpaka saa 2.
Kwa watu wenye mashuka mazito
Sasa
Ne.
wanalala, si ndio?
Eh, kupita
unajua
hatuweza kustahimili,
story, unasikia story hii nilipoiona, yani niliona kwamba wamesema kwamba ni nyuzi ngapi?
eh
13.
13.
Unajua ukiambiwa nyuzi 13 unaweza kuona kama mbona kama kidogo.
Eh,
Kidogo ila hizo sasa.
Watu wanajua kwamba labda ingekuwa hata 99. Hebu tu sasa utaalamu hapo inakueje mtu akisema zile zile kwamba nyuzi 13 inakaeje?
Yaani nyuzi zikiwa zinapanda maanake ndio kutakuwa na joto, lakini zikiwa zinashuka baridi inakuwa kubwa.
baridi kali.
baridi linakuwa kali sana,
Umeelewa?
Kwa hiyo ikishuka kwenye moja vipi?
Oho, hatupo.
watu wote wanaganda yani.
Sidhani kama iliwahi kutokea kwa hiyo kwenye moja. Eh, shughuli yake nini?
Ikitokea hivyo ni hatari, si ndio?
Eh, hatari nadhani yes.
Hatuwezi jua, si unajua kuna mabadiliko ya hali ya hewa, mzukashanga baridi inakuja mpaka nani nyuzi 0.
Mm.
Adrofia tafadhali, tafadhali iko kwenye mic zero.
Hapana, siombei iwe hivyo, lakini
Sasa hebu tupitisheni sasa kwa wadau wamesemeje wa wenye mitandao sasa wamesema.
Tunapita kwenye wadau hapa tujue wametusema nini katika hili, lakini kwa kutokupoteza muda kwamba kumbuka Marekani ni taifa ambalo lina majanga mengi ya namna hii.
Majanga mengi.
Mengi eh.
Kipindi cha hivi karibuni uliibuka moto Los Angeles pale, si ndio?
Aries
Moto ambao haukuzimika kwa
Ulishambulia sana.
na kabisa
maji yoyote vile. Ni kudra za Mwenyezi Mungu ndio zilizima ule moto, si ndio?
kabisa
Nasikia lilibaki kanisa tu.
Kumbuka kanisa katikati alikuungua, manyumba ya mchungaji, si ndio?
kabisa naam kabisa
Sasa leo wiki iliyopita, kumbuka tena kule Alaska ilitokea baridi kama hili mpaka magari yakawa hayapiti.
eh, eh, mm, mm.
Leo tena ndio hii imekuja kwenye Florida
baridi kali.
Yaani hiyo inaitwa kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
kwa urefu wa kamba yake, yaani
Eh, na hivyo kitaalamu sasa niko radisi. Eh, kabisa kama unawezi kuelewa.
haijaisha mpaka ndio hiyo sasa, ndio basi wadau mitandaoni wanasema Florida ni
Aishe. Eh.
Ni mji.
mji wa pale Marekani. Kumbuka majiji ya Marekani ni makubwa, unakuta ni New York sijui ni
Kuna mji na jiji.
Mhm.
wapi ndio wanayojua, sijui
New York City.
Mm, mm.
Washington sijui nini ndio wanayojua, lakini hajui kwamba Florida
Mhm. Washington.
Kupitia nambari 0742 12.